Shalom, shalom, shalom. Nichukue kipindi hiki kukukaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya APostleKatambi. Katika chaneli hii watu wanajifunza neno la Mungu na mafundisho ya neno la Mungu katika maisha yako. Siku ya leo tuna mwendelezo wa somo letu linalosema magonjwa katika ulimwengu wa roho, wanavyoweka magonjwa wachawi katika ulimwengu wa roho, na namna pia ambavyo unaweza ukatumia mbinu ya kuomba ili kuondoa magonjwa ya giza au ya kichawi katika ulimwengu wa kiroho. Leo nataka nifundishe tupo katika lengo langu sana kwa wale waombaji. Lengo langu sana kwa wale waombaji ili upate kitu cha kukiombea katika ulimwengu wa roho. Unapopita katika hali ya magonjwa, upate kitu cha kukiombea katika ulimwengu wa roho. Lengo langu kubwa sana katika siku ya leo, naomba nifundishe. Niko katika sehemu ya 10 na kuendelea kwa habari ya magonjwa. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa, utaangalia masomo yaliyopita hapo nyuma yanahusu magonjwa. Mungu akubariki sana na utajifunza vitu vingi, na nikuombe tu leo tutaenda kujifunza kwa habari ya magonjwa yanayowekwa kupitia maji katika ulimwengu wa roho. Maji yamekuwa ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Maji yamekuwa ni kiungo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukitaka kufua nguo utatumia maji. Ukitaka kuosha vyombo utatumia maji. Ukitaka kupika utatumia maji. Lakini pamoja na hayo yote, katika ulimwengu wa roho, wa mwili wa mwanadamu, asilimia kubwa ya mwili wa mwanadamu unahitaji maji. Maji mengi katika mwili wa mwanadamu, ambapo ndani ya mwili wako unahitaji maji mengi. Kwa ni sehemu ya muhimu sana katika ulimwengu wa maisha ya damu na nyama, maji. Ndio maana watu wanasema maji ni uhai. Maji ni uhai. Lakini tunaenda kuangalia katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kuangalia katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho, maji yanatumika katika maeneo mengi sana katika ulimwengu wa roho. Na sehemu mojawapo ambapo wachawi wakitaka kufunga mtu au kuharibu maisha ya mtu wanatumia maji. Wanapoingia ndani ya nyumba kupitia kwenye kuta za nyumba wakaingia ndani, huwa wanatamka kwenye maji kwamba atakaye kunywa maji haya ataugua ugonjwa, atakaye kunywa maji haya augue pressure, atakaye kunywa maji haya augue kansa, atakaye kunywa maji haya augue kifaduro. Kwa hiyo wanatamka, wananuiza kwenye maji. Hili ndio somo letu la leo. Kama ni mara yako ya kwanza kunifuatilia kwenye channel yetu pendwa, ni kuombe chukua fursa hii ya kusubscribe channel hii, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Tunaanza somo letu, maji katika ulimwengu wa roho. Maji yanatumika katika ulimwengu wa roho kama yanavyotumika ulimwengu wa mwili, pia maji yanatumika katika ulimwengu wa roho. Maji yanaweza kubeba roho, yanaweza kubeba roho katika ulimwengu wa roho. Kwa nini unasema APostleKatambi unaongea nini? Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili, maji yanaweza kubeba roho. Roho za mapooza zinakaa kwenye maji, roho za umaskini, ila pia roho za magonjwa naweza kukaa kwenye maji katika ulimwengu wa roho. Ukiangalia katika Yoshua sura ya pili, katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili na mstari kuanzia wa 19 pale utaona Joshua, Elisha alienda katika mji ulikuwa unazaa mapooza. Yeriko ilikuwa inazaa mapooza. Baada ya kuzaa mapooza, Elisha aliwaambia leteni maji ya pale kwenye chemichemi ya maji, alafu Elisha akaenda akaweka chumvi kwenye chemichemi ya maji. Maanake yale mapooza yalikuwa yanatokana na lile eneo ambalo alikuwa anatolea maji. Sasa ndivyo kama maji yanaweza kubeba mapooza katika ulimwengu wa roho, maji yanabeba magonjwa, pressure, mauti, wanatamkia kwenye maji, maana maji yanabeba roho katika ulimwengu wa roho. Yanaweza kusambaza roho, yanaweza kaachilia roho katika ulimwengu wa roho. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, maandiko yanasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu hapa ni Mungu anaumba. Wakati Mungu anaumba, anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji, akakaa juu ya vilindi vya maji. Roho inakaa kwenye maji. Roho inakaa kwenye maji. Hapa anasema Roho wa Mungu anaweza kutenda kazi na maji. Na ndivyo ilivyo roho za wachawi, roho za wakuu wa anga, roho za wakuu wa giza zinaweza kufanya kazi na maji katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana twende pamoja kujifunza namna wanavyokuunganisha na magonjwa kupitia maji katika ulimwengu wa kiroho. Nasema mtumishi, unazungumza nini? Tumeanza kugundua kwamba roho inaweza kukaa kwenye maji, ikaachiliwa kwenye maji roho, na ikakaa pale na ikafanya kazi vizuri katika maji. Kwa hiyo tunaona roho inaweza kukaa kwenye maji, inategemea, inaweza kuwa roho ya Mungu au ikawa roho ya kichawi au roho ya shetani. Lakini swala moja kubwa, roho inaweza kukaa kwenye maji. Sasa tuangalie. Kwa hiyo tunaona maji yana mahusiano, yanaweza kuunganishwa na kitu cha kiroho au uwezo wa rohoni. Somo letu nasema magonjwa yaliyounganishwa kwenye maji katika ulimwengu wa kiroho. Magonjwa yaliyounganishwa kwenye maji katika ulimwengu wa kiroho. Tunaenda kuangalia wakati huu tunapoenda kuangalia kitabu cha Kutoka sura 23. Maji yanaweza kubeba roho katika ulimwengu wa roho. Wanatamka wachawi wanapoingia ndani ya nyumba, cha kwanza wanawahi kwenye maji, kwamba wanapokunywa pato pressure, anapokunywa pate kisukari, anapokunywa pate matatizo, kwa wananuiza kwenye yale maji katika ulimwengu wa roho. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chako. Anasema hii ni ahadi. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, na yeye huyu Mungu anasema atabariki chakula chako. Alafu anaendelea kusema chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea magonjwa kati yako. Anasema atabarikia chakula chako na maji yako. Maji yanaweza kubeba baraka. Baraka ni asili yake ni katika ulimwengu wa roho. Maji yanaweza kubeba baraka. Baraka asili yake ni katika ulimwengu wa roho. Sasa pointi yangu hapa kwamba kuna uhusiano wakati ya maji na ulimwengu wa roho. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 anasema roho wa Mungu akatua juu ya maji. Maana yake roho inaweza kafanya kazi na maji. Hapa anasema Mungu akabarikia chakula chako, atabarikia maji yako katika ulimwengu wa kiroho. Nini nataka nifundishe siku ya leo? Kama Mungu anaweza kubariki maji, kwa nini abariki? Maji yanaweza kubeba laana katika ulimwengu Wa roho. Maji yanaweza kubeba laana, na laana ni nguvu ya uharibifu. Napokuambia mtu anakuambia laana, maana yake ni nguvu ya uharibifu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa. Maana ya laana. Baraka maana yake ni nguvu ya mafanikio kwenye uchumi, kwenye kazi. Sasa katika ulimwengu wa roho, kama maji yanaweza kubeba baraka, maji pia yanaweza kubeba laana katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Hapa nachotaka kufundisha, wachawi wanatamka laana kwenye maji. Waugue wanaokunywa maji haya, waharibikiwe wanaokunywa maji haya, wapate magonjwa, kisukari, kansa, TB, pressure kupitia maji. Lengo langu kufundisha masomo haya ili unapoingia kwenye maombi ujue namna ya kuombea na namna ya kutoka katika changamoto hizo za magonjwa yaliyotamkwa kwenye maji katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa tunaanza kuangalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 17. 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 Maandiko yanazungumza, Bwana akasema katika jambo hili utanijua kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitawapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo ili ni hii iliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuka kuwa damu. Musa anatumwa na Mungu apambane na Farao, lakini Musa cha kwanza alishuka, kaambiwa nenda kapige maji asubuhi na mapema pale ambapo Farao anapoenda kuogelea, anapoenda pale mtoni. Manake asubuhi na mapema Farao alikuwa anashuka pale mtoni, sio kuoga. Miungu ya Farao ilikuwa kwenye yale maji. Miungu ya Farao ilikuwa kwenye yale maji. Kwa maji yanaweza kubeba roho za miungu, maji yanaweza kubeba roho za uchawi katika ulimwengu wa kiroho. Sasa watu wengi hawajui magonjwa mengi unayopitia leo wameyaruhusu kupitia maji katika ulimwengu wa roho. Magonjwa mengi unayopitia wameyaruhusu kupitia maji katika ulimwengu wa roho. Mchawi anapoingia kwenye nyumba huwa anatamka waugue, waharibikiwe, wasifanikiwe. Wanapokunywa maji haya magonjwa yaingie ndani yao. Kwa wanachokipitisha kwenye ulimwengu wa roho, maji unapokunywa wanaunganisha na mauti, magonjwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Kutoka sura 23 mstari 25 anazungumza, anasema atabarikia maji. Maana kama anabariki tayari maji yanaweza kubeba laana. Lakini kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2 anasema Roho Mungu akatembea juu ya maji, akatua juu ya maji. Kwa anaweza kukaa roho inaweza kukaa juu ya maji. Kwa hiyo wale wachana wanapoingia wakitafuta nafsi yako wanatamka kwenye maji. Wakitamka taka familia iugue wanatamka kwenye maji. Wakitaka familia iharibikiwe wanatamka kwenye maji yale magonjwa na mauti. Nasema mtumishi, unaongea nini? Angalia kitabu kile cha Zaburi sura 69. Zaburi sura 69. Kwa hiyo kabla hawajaikamata nafsi yako, wanakamata kwanza, kabla hawajashika nafsi yako, wanakufunga kupitia maji katika ulimwengu wa kiroho. Unapokunywa maji unasema nafsi yake tunaishika katika ulimwengu wa roho. Okay, nafundisha kwa sababu gani? Unapoomba kujitoa kwenye magonjwa, ombea pia magonjwa niliyopata kupitia kunyweshwa, kunywa kwa maji katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Zaburi sura 69, angalia Zaburi hapo sura 69, alafu angalia mstari ule wa kwanza. Zaburi sura 69, angalia hapo, Alafu angalia mstari wa kwanza. Zaburi sura 69 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza tutaangalia hapo 69 Zaburi. Mstari wa kwanza anasema, uniokoe e Mungu, uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Anataja kwa habari ya nafsi, alafu anataja kwa habari ya maji. Maana yake kuna mahusiano kati ya nafsi na maji katika ulimwengu wa roho. Kuna mahusiano kati ya nafsi na maji katika ulimwengu wa roho. Kwa wakitaka kuleta magonjwa, wanatamkia yale maji, atakapokunywa nafsi yake iugue. Nakumbuka hakuna ugonjwa utakaopita kwako bila kupita kwanza kwenye nafsi yako. Alafu kunywa maji haya nafsi yake idhoofike, iugue, iharibikiwe katika ulimwengu wa roho. Lengo langu unapoomba kwa habari ya kutoka kwenye changamoto, ombea maji, kwamba asubuhi na mapema wanapoingia wachawi kwenye nyumba, wanalaani maji, wanatamka kwenye vyanzo vya maji, visima, wanatamka watu wakinywa waugue. Kwenye maeneo wanaochukua maji watu wanaokunywa, wanaenda pale wanalaani watu waugue, watu wafanye. Kwa maji yanapopita kwenye mikono yako, hakikisha umeyatakasa, hakikisha umeyaombea. Kwa hiyo kuna magonjwa yanapita kupitia maji katika ulimwengu wa roho. Naomba unifuatilie kipindi chetu kizuri kijacho. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya magonjwa kwenye channel hii hii ya Apostle Katambi, ili upate kipindi hicho uwe wa kwanza. Unaweza ukasubscribe channel hii. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai. Amen.